Are you trying to teach me what I'm supposed to do?
The way you're supposed to do. Itabidi saa zingine mfunze. Mimi sisikii vizuri, hapana.
Mimi ni askari, wewe ndio utanifundisha kazi ya kufanya.
Hata kama we ni askari, lakini you must do venye mtu anafaa.
Msichana,
Surely what hiyo nini mlikuwa mnafanya?
tulikuwa tunafanya nini? Wewe ulipopeana pesa ulikuwa unajua unapeana pesa gani?
Mlikuwa mnafanya?
Do you know we always think ahead.
Hata kama you think ahead.
Umesikia?
Huyu ofisa huyu wa nani mwenye waliruka wakina Bella hawa huyu na Mofa. Hehe. Huku tuendako. Mtaniuliza. Yaani huyu ofisa ajui kama wamemwekea mic, kuna vile ni ngumu kweli vile Bella alikuwa anamwambia, ni ngumu mimi kukuamini na bado hata tena si unajua ni ngumu kumwamini. Wajua hapo sikiza vizuri, utasikiza kuna mahali anaambia ule ofisa, wewe ofisa, lakini wewe umeni let down sana, umeni let down sana. Alafu anarudi huku, wanakuja. Nani Mofa ana matusi, anamtukana, inafika mahali anaanza kuambia Mofa, lakini juzi niliona umebeba mzigo, niliona umebeba. Na hiyo siku ulisikia kwa gari wanaongea mambo ya manyege, sijui mavituko gani, sijui nini nini, kulalana, sijui kufanya nini. Haya, hiyo siku akashika shika huo mdude wa nani wa nani wa Mofa. Akamshika shika akiburuta, akasema basi umebeba. Tena jana akaregelelea hivyo hivyo, basi umebeba. Sasa kuliko waongelelee kuhusu kumtafuta mtoto, waongelelee kuhusu vile Mofa amebeba mzigo huku chini. Haya. Ni ngumu kumuelewa. Ni sawa ana try kuinterrogate Mofa, amwambie Mofa aseme kwenye hao watu wengine wako, kwenye J yuko, kwenye watoto wako, kwenye Miriam yuko. Kwa sababu so far so good ni maana ni Bella ndiye alipatikana peke yake, hao wengine kila mtu ako different places. Ule mtoto aliachwa kwa gari hatujui yuko wapi, gari hatujui yuko wapi. Mofa anasema alikuwa ana spin nayo around, kuja waangalie huyu J. Mofa anasema amemfunga kwa mto ndani ya maji, hata akipatikana pneumonia itamshika tu. Haya, Miriam hatujui yuko wapi. Miriam ndio alikuwa hii side kwenye huyu mtoto mwingine alikuwa. Sasa je, anamuinterrogate kidogo, ana try kumuinterrogate kidogo Mofa, but kuna message Mofa alitumia Junior akimwambia tange ile siku waganga waliingia kwa ofisi ile, nilisikia tu kitu imeniingia tu inaniambiaka, nikikaa kidogo inaniambia tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So ukiona vile Mofa ana behave kweli, kusema ule ukweli, vile Mofa anamfanya Dev J, kweli hata wewe huwezi kufanya hivyo enemy wako, your worst enemy. Na it's getting too complicated, haijulikani inaenda wapi, kwa sababu Mofa is complicating issues. Mofa amekuwa something else. Mofa ile kitu iko ndani yake ndio inamupossess, inamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa huyu Mofa ingekuwa vizuri kama Pastor Nancy angekwenda muombea huko kwa seli vile yuko, ampatie deliverance. Then from there hao wafanye investigation, awaambie wakati amerudi back to himself, aseme watu wako wapi. Kwa sababu saa hii hata wakimuinterrogate is not Mofa speaking, is that something in him ndio yenye inaongea. Hiyo kitu yenye hao waganga waliingiza ndani yake ndio inaongea, si Mofa ukiangalia vizuri, kwa sababu Mofa mwenye tunajua na ndio huyu huyu. Yaani mpaka unakaa unajiuliza, je, alikufanyia nini mpaka umpitishie haya yote? Je, alikukosea wapi? Alikufanyia nini mpaka ufanye haya yote? Huyu ofisa mwanamke ameshinda akisema, lakini umetesa hii familia. Kama huyu ofisa pia mwenyewe yajua, yani Mofa amewatesa na bado Mofa ni kambe hataki ku cooperate. Guys, hebu tuombe, tuombeeni hao watu. Tusaidiane tu tuombee hao watu na mumeona vile kuko. And then advice ingine, Bella, najua uko na machungu kupoteza familia yako hivi and what you have been going through, it's like 3 weeks now. Lakini ofisa pia nao ndio wale wale. Try kama ukiona mnataka kuargue sana, once umewapatia ile uchungu wako, umewatolea ile yenye ilikuwa kwa roho umewatolea, then kata pale, let it be that, leave it just at that. Usiendelee sana kwa sababu huyu ni mwanamke. Unajua adui ya mwanamke wanasemaga ni mwanamke mwenzake. Huyu ni mwanamke na baadaye asikie kung'ang'ania juu anajua hii maneno iliandikwa kwa TV. And alijua ilikuwa kwa mtandao, ilirekodiwa, of which we all know, walijua wanarekodiwa na ndio maana walirudi. Sasa hata hapa wana try ku cleanse their name and their nini, their image, unaona? But In real sense, usisahau bado wako na roho, so atazidi kukasirika baadaye. Mambo ikishaisha, hii kesi ishaisha, aje akugeuzia kibao baadaye. Ile yenye umemtolea kwa roho imetosha, so let them do their job. Unaongea tu kidogo, unawaachia hao wafanye yao, usiongee sana, kwa sababu mtu ukiwa na makasiriko unaweza ongea anything, baadaye una regret. Unaona, tunakuombea, we know how you are feeling. I am also a mother, I know how you are feeling. So Mungu ako na wewe, atakusaidia kwa sababu God knows mlikuwa mnasave maisha ya watu innocent huko nje. He knows it all na anawalinda. Mungu anakuachaga you go through temptations, ndio baadaye anatokezea through so that watu waone mkono wako, wajue huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Challenges leads to victory and we get challenged to become a victorious. You understand? So Mungu yuko tu, atakusaidia. Guys, just kindly subscribe, like my videos, and may God protect you, protect your family, and may God keep you. Hapo tu, Mungu awalinde.